Eti mtoto mmoja mzuri kweli kweli. Na lakini bahati mbaya kidogo, Elizabeth, hujatuambia elimu yako. Hebu tuhakikishie hapa lipi na lipi na lile na lile utatufanyia. Asante sana.
Saidiaje iwapo tutakupa dhamana hii ya kwenda kututetea kule bungeni? Asante.
Msishangilie, msipige makofi, tunyamaze.
CCM oye!
Naomba tunyamaze wote.
Ndugu mheshimiwa, leo umesimama hapa mara ya pili. Mara ya kwanza ulituahidi, sisi tumeathirika sana na mto Gide. Kuna watu hata wamepoteza maisha kwa ajili ya mto Gide. Kuna watu mpaka sasa hivi wamekuwa maskini kwa ajili ya mto Gide.
Jina nani?
Sisi
Jina lako nani?
Katorosia Chilemeji. Na uliahidi kwamba utatupigania ili ule mto, ukingo wa mto ujengwe, lakini mpaka umemaliza muda wako hatujaona jitihada yoyote. Je, awamu hii tukikuchagua utatusaidiaje kuhusu mto Gide?
Haya, swali lake limeeleweka, acha lijibiwe.
CCM oye! CCM oye!
Msizomee, msishangilie.
Kwanza wajumbe, swali lake la msingi, kwa sababu ni kweli kwamba moja ya changamoto ya msingi ni mto Gide. Kweli si kweli? Sasa ni mambo mawili. Kweli tuliahidi kupigania, tukapata mradi wa DMDP pamoja na ile barabara, lakini mambo ya serikali yanachukua muda. Lakini baada ya kuona inachelewa, nilichukua jitihada binafsi kupitia mfuko wa mbunge, nikatoa shilingi milioni 5 kwa kila kata yenye shida ya mto Gide. Hapa Kimara tumeleta 4.9 milioni ili angalau tuingize greda ule mle uweze kupanuka, kupunguza makali, tukisubiri mradi mkubwa wa serikali. Tumefanya hivyo kwenye kata zingine zote. Kwa hiyo kuna jitihada za muda mrefu za serikali ambazo tumezipigania, tukapata mradi wa DMDP wa Benki ya Dunia, ndio upo katika utaratibu, lakini miradi hii inachukua muda mwingi. Nilipoona zinachelewa, ndio nikaamua kutumia fedha za mfuko wa jimbo, tukaingiza mfuko wa jimbo ambao uko nyuma mlikuwa hata mjui unaenda wapi, lakini tuliingiza milioni 4.9 kata ya Kimara ili angalau kupunguza makali. Kwa hiyo dadangu, nipe tena nafasi, jambo tumeshalifanyia kazi, lipo katika hatua ya utekelezaji, ili liendelee. Ni muhimu sana unipe ridhaa tena, kazi iendelee, na Mungu akubariki sana.
Asante. Swali la mwisho, najitambulisha mzee wangu.
CCM oye! Kwa jina naitwa Mangala Kondo Mangala. La kwanza Mangala, katikati Kondo, la mwisho Mangala tena. Mheshimiwa ndugu yangu Kitila Mkumbo, umefanya juhudi kubwa za miaka 5 ndani ya kata yetu ya Kimara yenye matawi 9, na uliwezesha matawi 9 of course karibuni yote kwa asilimia angalau. Sasa basi, Kitila unasimama tena hapa kutwambia unatukupe ridhaa. Je, tukikuomba msaada kama tulivyokuomba wakati ule utatusaidia baba? Asante sana.
Asante, majibu haya. Tunyamaze, tusimajibu.
CCM oye!
Haya, tutulie.
Kama nimefanya miaka 5 nikiwa mgeni, mambo yalikuwa mengi, nimepata uzoefu zaidi, tumejuana zaidi. Tarajieni makubwa zaidi katika miaka 5 inayokuja kwa ridhaa yenu, tarehe 4 mwezi wa 8 siku ya Jumatatu.
Asante, nashukuru. Tunaomba umekula.
Basi waheshimiwa wajumbe, kwa mara nyingine tena, kwa heshima na taadhima niwashukuru kwa maswali mazuri yaliyonipa nafasi ya kufafanua. Ni maswali muhimu kwa sababu tutaenda pia kuulizwa kwa wananchi. Chagueni mtu mwenye uwezo na majibu ya maswali hayo, kwa sababu kwa wananchi yapo. Mwenye uwezo huo ni mimi. Naombeni kura zenu kwa heshima na taadhima. Waheshimiwa wajumbe, shikamoni tena. Mungu awabariki.
Swali mzee wangu hapa anarudi tena kuuliza swali, mzee Mangala. Swali la pili, tunaomba usogee hapo mwenye baruti yake. Swali la tatu, kama lipo, tunaomba usogee mbele hapa.
Sogea mbele. Ukija hapa unajitambulisha, maana sijajitambulisha mtu ambaye sio mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya. Haya, tuendelee mzee Mangala. Karibu.
CCM oye! Kwa jina tena naitwa Mangala Kondo Mangala. Elizabeth mtoto mmoja mzuri kweli kweli, na unatosha kuwa mbunge wetu wa jimbo la Ubungo. Lakini bahati mbaya kidogo, Elizabeth, hujatuambia elimu yako. Sasa tunamchaguaje kiongozi ambaye hatujui evidence ya elimu yake? Asante sana.
Haya, amehitaji kujua elimu yake, lakini kwa nyuma katiba elimu ni kujua kusoma na kuandika, si ndio?
Asante.
Haya, karibu jibu kwa ufupi.
Asante sana ndugu mjumbe. Kama alivyosema katibu, sifa ya mbunge ni kujua kusoma na kuandika, lakini mimi naomba nimweleze na shahada ya uzamili kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Asante sana.
Haya, tunashukuru.
Asante. Kwa jina anaitwa Salum Kaganda, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ni mwenyekiti wa tawi la Baruti. Na ndugu Elizabeth mgombea, naomba niulize swali. Mara nyingi wakati wa kujieleza mwisho mwisho nimekazania akina mama nichagueni. Ina maana sisi tuliokuja na suruali hapa tusikupe kura. Lakini la pili nipende kusema watu miguno yote uliyosikia, labda kama MC hakukwambia, watu walikuwa hawasikii.
Haya, hilo tukubaliane. La kwanza sio swali. Kwa hiyo nafasi ni moja, swali ni moja.
Halo. Haya basi. Swali ni hilo kwamba ukisisitiza akina mama nipeni kura zenu, sisi akina baba sahihisha kwamba tupo hapa kwa ajili ya nyinyi, hatukuja hapa kuwasindikiza akina mama. Naomba kuwasilisha.
Asante, majibu.
Asante sana ndugu mjumbe, naomba nikujibu kwamba katika vipaumbele vyangu nilivyotoa ahadi zangu, sikusema kwamba hakuna wakina baba, hapana. Ndio maana najua kuna vijana ni mchanganyiko, najua kuna miundombinu inayowahusu watu wote, jinsia zote, barabara inapitika kwa wanaume na wanawake, lakini katika kipaumbele changu chengine wanawake nimewaweka, ndio maana nikataja zile fursa ambazo watazipata wanawake, lakini haina kwamba wanaume hawana fursa hizo. Asante sana ndugu mjumbe.
Asante. Swali lako la mwisho jitambulishe pia tufahamu.
Kwa jina naitwa Mikaeli Kayamba, napenda nimuulize mgombea.
Ni wapi?
Milenia tatu.
Ni mjumbe?
Ndio. Swali langu, tumeona ni ahadi nyingi mnakuja kutuambia mambo mazuri. Sasa swali, je, kila jambo linapotokea tunasema Mama Samia kafanya. Sasa wewe utatufanyia jambo gani tuseme mbunge wetu katufanyia jambo hili?
Samahani, swali alieleweka. Naomba urudie. Amewafanyia gani kusema mjumbe, mbunge, maana naomba kula.
Tunapoona kitu kinapotokea, kwa mfano labda imetokea hapa uzinduzi wa barabara, tunasema Mama Samia kafanya. Unapokuja kutuomba sisi kula ili tukupatie wewe, je, utatufanyia jambo gani tuseme mbunge wetu ametufanyia jambo hili, sio Mama Samia?
Haya, sawa. Majibu.
Naomba nikujibu. Asante sana ndugu mjumbe kwa hilo swali. Mimi nimekuja hapa ndio maana nikatoa ahadi zangu, kwa sababu naomba fursa ya kwenda kufanya, bado sijafanya. Kwa hiyo mkinipa hii nafasi, ndio hivyo vipaumbele nilivyosema nitaenda kuvifanya, lakini kwa sasa hivi ndio nimekuja kuomba hiyo fursa. Sijui labda nimemjibu vizuri.
Haya, nashukuru sana. Haya, tunaomba uombe kula.
Asante sana kwa unyenyekevu mkubwa na heshima kubwa, ndugu zangu wa Kimara, baba zangu wa Kimara, wanaume oye, wanawake wa Kimara, vijana wa Kimara, naombeni mnipe kura zenu za ndio, nije niwatumikie wananchi wa jimbo hili la Ubungo. Naombeni sana sana mnichague, na nawapenda sana Kimara.
CCM oye! Naitwa Sylvia Mwakilufi kutoka Kilungule A. Asante sana mgombea, tumekusikiliza vizuri, ila swali langu sisi wana Kilungule nadhani tunafahamiana, wana Kimara tunafahamiana, tuna wasomi wengi, kuna wamama wengi, kuna vijana wengi hawana kazi, hasa wakina mama Kwa sababu hawana ajira wanapelekea kukopa hizi kausha damu, wanafilisiwa. Je, wewe endapo utapita kuwa mgombea utawasaidiaje hasa wakina mama kwenye kupata ajira? Asante.
Asante, majibu.
CCM oye! Mimi niseme hivi, ajira iko kwenye changamoto. Watu wote ambao unaona wamefanikiwa ni kwa sababu walitatua tatizo fulani. Unaoona Marekani wanauza silaha leo ni kwa sababu kuna vita mahali wanauza silaha. Tuna changamoto nyingi, nitakupa mfano mdogo tu. Watoto wetu wanaenda shuleni, tunawapa 500 watu wapi kwa ajili ya kupata kitu mchana. Sasa tukisema tumeamua sisi wana Kimara tunawapa watoto wetu yai moja tu. Natoa mfano wa yai ili muwe mna uhakika. Jimbo hili lina wanafunzi karibu 65,000. Tukisema tunatafuta mayai 65,000, hizo ni tray ngapi unaweza ukagawanya? Ile peke yake ni changamoto kwamba napata wapi mayai yote haya. Lakini nikisema tunaenda kutengeneza vikundi vya kina mama ambao watafuga kuku wazalishe mayai ambao tunayauzia shuleni kwa watoto wetu hao ambao tunawapa 500 500 kila siku. Utasema watapata wapi mtaji? Ndio ile 10% inayotoka halmashauri. Mimi najua kuna shida nyingi kwenye mikopo na hii michongo inayotokea wakati wa kupeana mikopo. Na moja ya vitu ambavyo nasema tutasimama navyo ni kuhakikisha kwamba inatoka kwa haki. Kwa hiyo tukitengeneza kikundi, wanafuga kuku, wanatengeneza mayai, soko lipo. Ukitaka kujua kwamba elimu inachukua soko kubwa, angalia foleni zinavyopotea Dar es Salaam wakati shule zimefungwa. Hiyo inamaanisha uchumi huko huko kwa watoto. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza ajira, nenda katatue tatizo. Na mimi nimesema hivi, matatizo yako mengi ambayo yanaweza akazalisha fursa za ajira, sio tu kwa kina mama, hata kwa vijana na watu wengine wote.
Haya, asante. Swali la pili.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti na Katibu, kwa majina anaitwa Gaidon Lukui kutoka tawi la Mavurunza. Naomba nimuulize swali mgombea. Unaitwa dokta. Huwezi kuwa dokta kama hujaenda shule. Naamini una elimu nzuri, na ili uweze kuwa na maendeleo mazuri na bora ni lazima uwe na elimu pia bora. Swali sasa, kama utapata ridhaa kuwa mwakilishi wa jimbo letu la Ubungo, utaboreshaje elimu hususan jimbo la Ubungo na kata yetu ya Kimara? Asante.
CCM oye!
Majibu.
Maswali ya msingi kabisa. Niseme tu jambo moja kwamba nilianza kugusia kwamba shida iliyopo sasa hivi ni kwamba elimu imetwezwa kwa kiwango ambacho tunafika mahali tunadharau misimu, elimu inayotolewa katika shule zetu za serikali. Sasa moja ya vitu ambavyo nitachanganya pamoja na hili jambo la ajira ambavyo vimeachwa, kwa sababu elimu sasa hivi sio tu swala la wewe kujua kusoma na kuandika, lakini tunajua watu wanaoishi kwa sababu ya vipaji kinatakiwa kilelewe. Tukizungumza habari ya wachezaji wa mpira, wanaanza kulelewa wakiwa na miaka 5. Niambieni mimi ni shule gani hapa ambayo ina program imewekwa kabisa ya kulea vipaji vya watoto wanaotaka kucheza mpira au wanaotaka kuigiza au wanaotaka kufanya na hicho na hicho na hicho. Kina Masudi Kipanya wanaishi kwa ajili ya kuchora. Tumetengeneza wangapi? Tuna watoto tumewaacha nyumbani wamekosa cha kufanya, lakini wana degree. Lakini kuna kitu alichokuja nacho kutoka kwa Mungu ambacho kingelelewa tangu akiwa mdogo. Leo hii tusingekuwa tunazungumza shida ya ajira. Kwa hiyo ninapozungumza kuhusu kuboresha elimu, sio tu ile ya kusoma na kuandika na kupata division 1, lakini kuna vitu ambavyo utaishi navyo, kama ambavyo mimi nitakufa naitwa daktari, hata nikiwa kitandani nitakutibu. Ndivyo ambavyo yule mtoto ambaye anajua kuchora ataendelea kuchora mpaka anakufa na ataendelea kuwa na maisha. Kwa
Asante. Swali la mwisho.
CCM oye! Kwa majina naitwa Hamisi Asmani Mbangwe, mjumbe mkutano mkuu wilaya kutokea tawi la Milenia tatu. Mheshimiwa mgombea, umesema mkazi wa Milenia tatu. Mimi swali langu dogo sana, eneo la Kakichwa lipo tawi gani la Chama cha Mapinduzi?
CCM oye! Hilo sio swali, naomba tuliache.
naweza kujibu.
Umeridhia kujibu? Karibu, karibu. Haya, asante, tumemaliza. Naomba uombe kula.
Wapendwa, mimi naomba niwasihi, pamoja na mambo ya siasa tunafanya, haya ni maisha.
Tukifanya mchezo tuna miaka mingine 5 ya kuendelea kuwa watu wa manunguniko.
Tunaomba uombe kula.
Naomba ikifika tarehe 4 mwezi wa 8 usifanye tashwishi, kura yako kwa Dr. John Kahemele aka Viwavi. Wengine wananijua kama mzoa taka. Mimi nimefanya kazi Milenia, nimezoa taka, nimeishi na nyinyi, najua tunaweza tukafanya kazi na tukabadilisha maisha yetu.
Haya, asante. Mgombea anayefuata.